CBE ya Ethiopia wale. Ethiopia tumecheza nao hapa timu ya taifa. Young Africans anafuzu.
Kwanza ukiangalia kwanza kwa squad ambayo wamemwandalia yule CBE, kiukweli Yanga anakwenda kuonyesha maajabu makubwa katika ukanda wa Afrika. Kwa sababu michuano ya kimataifa nikimwangalia Yanga, nikimwangalia CBE kwa moto ambao anao Yanga na alivyokuwa na usongo, nimeona vijana wamecheza mechi kadhaa hapa za kirafiki rafiki, wamecheza pale kwenye uwanja ambao watoto wa muda wanatupigia kelele pale Mwenge, anasema si uwanja wa kwao, na wakati ule uwanja wa Manispaa Kinondoni, mpaka tunaona watu wa ajabu. Sasa nikiangalia mechi hizi zote za kirafiki, Dar es Salaam Young Africans mabingwa kihistoria, mechi zote wameshinda. Sasa tumeshamaliza ngazi ya taifa. Kwenye ngazi ya taifa naweza nikasema mechi ya kwanza vijana walishindwa kuchukua ile pesa ya mama. Sasa tunakuja kwenye ngazi ya, mimi najua kabisa, yani wale hata wangesema asubuhi, mchana, jioni, usiku, mbingu, yani popote, yani masaa yoyote, hata usiku wa manane sisi tunakipiga. Yani ukisikia kwamba tunakipiga, tunakipiga kweli kweli, ukisikia tunakidufua, tunakidufua kweli kweli shehe. Kwa hiyo niwaombee wachezaji pamoja na Watanzania, tuiombee timu yetu ya Dar es Salaam Yanga African. Ingawa hata wale watani zetu tukisema waiombee timu yetu ya Yanga hawatoweza, Maana kuna ule msemo anakuambia kila mtu abebe mzigo wake. Kwa hiyo sasa, ila hapo hapo kwenye kauli ya kila mtu abebe mzigo wake, sisi tunaitikia naam, kila mmoja. Bwana Ngwale, mimi nikuondoe shaka kwenye mechi ambayo tunakwenda tunamdufua, na kama unavyojuaga si Yanga tunagamba mbamba timu inavyorejea kutoka airport Mwalimu Nyerere, kama kawaida tukwenda kuipokea na mipesa ya mama kama kawaida tunakwenda kuipokea pale. Mimi kwenye mechi ya Jumamosi nina uhakika na kwenda kula chuma 5-5. Kama tunaenda kumnyuka goli 5, kwa sababu kwenye mechi ya mwisho na kumbukumbu tulivyocheza na kile kitimu kutoka Burundi kile Vitalo, mechi ya kwanza tukamlamba 4, mechi ya pili tukamlamba 6, ukichanganya unapata magoli 10. Tukaishia hapo. Sasa anakwenda mtu mwingine ambao unaona kabisa hii ndio mechi ya mwisho. Maana utakavyomdufua huyu CBE, ina maana moja kwa moja unakwenda kuingia makundi. Na sisi tunahitaji tuingie makundi tuanze kuziokota pointi 3-3 kama kwenye ligi kuu. Ina maana utakavyoingia makundi unaanza kuokota pointi 3-3 kama kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo sasa inahitaji huyu CBE afe. Yani kule afe, na tarehe 21 atakapokuja hapa from to Tanzania napo afe nyingi tu. Kwa hiyo kule anakufa 5 yule CBE, akija from to Tanzania nako anakufa 5, jumla 10, anaungana na mwenzie yule nani yule Vitalo. Yani atake asitake, tena wana jina la benki. Sasa hawa wafanyakazi wa benki hawa tunataka tukawapeleke kule kwenye kazi yao husika kwenda kuhudumia miamala ya wale wanaokwenda kutoa pesa ama kuweka. Kwa sababu Bwana Ngwale, kuna watu wana kazi zao bado wanapalamia palamia tu masuala ya kimpira miguu. Kwa hiyo tumwambie huyu CBE atake asitake, lazima afe. Agenda abwile afe munu bwana. Jumamosi ni siku ya kihama. Afrika Mashariki na Kati lazima isimame. Mabingwa wa kihistoria na kiputa pale Ethiopia. Yaani hata ingawa ameweka mchana, yani sio mchana, yani hata angeweka usiku kwenye kiza after hamna, bado anakufa. Hey.
Kwa maana nimesikia mnamhitaji Mamelodi Sundowns.
Mamelodi, yani ndugu yangu, yani sisi unajua ukisikia kwamba Mamelodi Sundowns tunamhitaji, tena sio kiutani utani eti. Yani tunamtaka kwa moyo mkunjufu tena kwa moyo mweupe. Kwa sababu alichotufanya sisi msimu uliopita 2023-24, nani asiyejua jamani? Tumezulumiwa goli letu la Winome blockbuster 1 misery katikati ya uwanja la Aziz Ki. Mwisho wa siku akasema no goli. Na kati VAR kule imeshaandikwa goli. Kwa sababu hata refari mwenyewe alivyokocha kubanga kubanga hakutaka kwenda kuangalia VAR. Kwa hiyo tunamhitaji yule Mamelodi Sundowns. Ila nikimwangalia yule, maana ile timu inamilikiwa na rais wa CAF ile nani Mamelodi Sundowns inamilikiwa na rais wa CAF. Na ndio maana hata rais wa CAF alipokuja Tanzania alijikosha kosha kwamba Yanga alishinda. Sasa sielewi mwamuzi alikuwa na maamuzi gani, unaona? Kwa anajikosha. Sasa huyu rais wa CAF kwa sababu yes ndo yeye pamoja na wajumbe zake ndo wanaoaga na panga zile ratiba zile. Sasa tunamuomba rais wa CAF atupange na wale wale watoto wake twende tukaonyeshane umwamba. Kwa sababu tukalipe kisasi, tukalipe, tunataka tukalipe.
Wananchi waga msahau wananchi.
Sio tunasahau. Unajua ukizoea vya kunyonga, ukizoea vya kunyonga basi utakufa kwa panga.
Kwa hiyo wewe mzee Utopolo unatamani kwamba kwenye makundi mpangwe na Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo sisi tulinyongwa sisi. Mama, yani mimi sio napenda, yani namtamani hata sasa hivi. Yani hata sasa hivi angesema bwana CBE tunamtoa, nenda mkakutana na Mamelodi Sundowns. Nimekwambia mimi nitakuwa naimba bwana kwenye timu ya taifa ambayo ya South Africa. Nilimwona yule alikuwa na upaa yule, anaitwa nani yule kijana Alichezea timu ya Mamelodi Sundowns. Sio Chawilile. Chawilile, Chawilile sijui Chawilile sijui. Chawilile. Maana mimi najua kama Chawilile hivi. Sasa nimemwona kwenye ngazi ya taifa kwenye akiwa na timu yake ya South Africa. Hana maajabu yoyote, alikuwa anazunguka na kaptula tu ndani mle. Sasa namhitaji kwenye ngazi ya vilabu Wilile. Yaani ukisikia kwamba wananchi wana hasira kali, na mimi na wasiwasi bwana Ngwale, sidhani yule rais wa kafu kama atatupanga nao wale. Kwa sababu ninavyokueleza tulikwendaga kucheza dhidi ya na kombe fulani ilianzishwa juzi juzi la Toyota Cup. Tukacheza na Augsburg, achana na zao kwenye finali ya Kaizer Chiefs. Sasa sisi tukajua labda kwenye michuano ile na yule Mamelodi Sundowns na yeye mwenyewe yumo, tunakuja kuangalia ratiba. Ya Mamelodi Sundowns kajitoa kwa sababu aliambiwa kwamba bwana, kama unataka kuja kushiriki huku bwana, watu nilioalika na Yanga yumo. Akikumbuka akiangalia wananchi wamekunja ngita, bwana kalala mbele. Kwa sasa huyu hajatukimbia. Kwa ni muombe chonde chonde. Mimi ndio rais wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea jeshi la mtu mmoja. Ni muombe rais wa kafu kama ile timu yake ina uwezo kweli na kweli siku ile hatukushinda kihalali, naomba watu wa makundi tupange naye alafu tuone nani ataenda kuingia robo finali. Baba tunamnyuka mapema, tunamdufua mapema baba. Ukisikia kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata, mwambie na tukabidhiana naye, angalia tunavyoenda kumnyuka yule.
Kama mnawadharau wapinzani wenu mapema sana mzee watu.
Hawana maajabu kwenye mechi ya kwanza ambayo tumecheza tukiwa Benjamin Mkapa. Jamani, timu ambayo ilikuwa inapambiwa, ukisikia kwamba watu wanakwenda kwa mapambio, baba ilipambiwa mpaka tukaanza kuogopa hapo. Waandishi wa habari wa mchongo ile timu waliisifia, unaambia mpaka sio wenyewe tukasema Mungu wangu. Bwana, mbona wanasifiwa sana hawa Mamelodi Sundowns? Mbona wanasifiwa hivi? Wanasema sio kamtoa nani? Sio kamtoa nani? Baba mpaka wenyewe tukawa tunatetemeka. Aya, tulivyokwenda pale. Aya, kumbe ni Dodoma Jiji leo changamka. Yani kumbe ni Dodoma Jiji tofauti Dodoma Jiji leo changamka. Yani mbovu. Unaona pia sare, hakuna cha wilili wala cha wilili. Unaona bana, tulipokwenda nyumbani kwake akasema Yanga sasa anakwenda ugenini. Hawa wanasema siku kwenye uwanja wao hawajawahi kupoteza. Pale pale dakika kama ya 70 70 60 hivi. Block hiyo blockbuster ya One Misery ya Aziz Ki. Ai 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 ai. Bwana, ile inaitwa kama ni bomu la Fukushima. Baba mwisho wa siku kwa sababu marefa leo kwa mchongo na hataki rais wao wa kafu adhibiki, maana siku ile alikuwepo papa rais wa kafu. Kwa sababu walikuwa wanamuogopa rais wa kafu kitumbua kitaingia mchanga. Sio kalitunyima lile goli mpaka ulimwengu wote, BBC Deutsche Welle kote. Hata waandishi habari wa kina Ngwale mlipaza sauti kwamba inakuwaje wanyimwe goli kama hili jamani, vijana wamevuja jasho. Wewe bwana, goli tukanyimwa pale, lakini tukaona sasa si haba.
Kwa hiyo wewe kwenye maombi yako unamhitaji kwenye makundi.
Okay. Baba uliyekuwepo juu, tunaomba, mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, naomba tukutane na hawa waliotudhulumu goli letu. Wanakuambia ukiishi kwa upanga utaishi kwa upanga, na mzoea vya kunyonga ataishi atakufa kwa panga. Naomba Mwenyezi Mungu sikilize kilio chetu sisi kama mashabiki wa Yanga, kama mimi rais wa Tanzania, natamani hata kesho kesho kutwa nikutane waliotudhulumu na wanyonyaji hawa ambao ni Mamelodi Sundowns. Naomba nikutane nao baba, niwaonyeshe kazi. Baba, naomba tukutanishe nao hawa, tuwagonge na tuwaonyeshe kazi. Bwana, sidhani kama anaweza kumleta Mamelodi Sundowns. Namuona anaweza akatukimbia kwenye kombe la Toyota Cup. Ila baba wakimleta tu baba namwambia sasa huyu amepita kwenye chocho ambao watu hawapitagi, kakatiza baba, lazima tumuwambe. Atake amstake, lazima tumdufue. Sasa yule sasa naweza nikamfananishe bwana Ngwale, kuna misemo yangu nakumbuka na naitoleaga mimi kwamba si tukifungwagwa kwenye mechi ya kwanza, sasa yule alotufunga waga tunakutana Benjamin Mkapa, sasa waga nakwenda na slogan. Unakumbuka ile slogan kwamba ole wako umkabe muuza visu, sasa katika pita pita zako sija ukashangaa kwa kupita mlangoni kwa muuza visu. Sasa Mamelodi Sundowns inamfananisha na mtu alokwenda kuiba kisu cha muuza visu afu akakimbia nacho. Alafu mwisho wa siku katika pita pita zake anakuja kupita kwa mlangoni mwa muuza visu aliomuibia visu. Sasa siku ile aliiba kisu kimoja ujue. Sasa leo anakwenda kupita mlangoni kwa muuza visu ambao ana visu vingi. Angalia shughuli unaokwenda kumgea. Au mimi nafananisha na askari tuliopigwa risasi, alafu risasi imetupunyua pum. Alafu sasa tumerudi nani hospitali, tumpeleka hospitalini. Risasi imetolewa ile tupunyua ile, maana iliingia kama kipisi tu. Alafu sasa tunarudi msituni, nishapona. Mamelodi Sundowns alio nipiga risasi kanipunyua punyua, bwana huyu hapa. Bwana moto unakwenda kumpelekea Mamelodi Sundowns.
Hata kina Ale Nilimbe na Kidito Lota Alisante Mayele kina Mayunga Mayunga Tumaini Tumaini Mboka Mwanamboka wanasema rais wote Tanzania mwambie tuombee kwa rais wa kafu watu pange na ile timu. Unaambiwa akisimama sio akisimama Nchale akikimbia Nchale akisimama Mpedo. Bwana kwa abahe batede laga bole asi siku abahe batige dene laga bole asi siku hiyo nige dena ndaga tukumula amangumi wanakuambia ngumi sasa wate ndawene ilo liyikusana ipikipiki munyuma yenditigila baba mutaji kumbe bakundetelaga maiti. Bwana naona uniletee ile maiti nije niigonge gonge mimi. Bwana hamna noma bwana. Ngumi za pakati.